Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unajua, kama rushwa mnataka ishe, basi ibilisi asingekuwepo pia. Ibilisi asingekuwepo. Binadamu tumeumbwa kufikiri na kutenda, na kama hatujaandaana vizuri namna tunavyofikiri, hata vitendo vyetu pia vitapata matatizo. Kwa hiyo mimi kama nalijibu kama mwana CCM na kama kiongozi wa CCM, sisi ndani ya CCM tumeahidi kati ya ahadi 9, sitatoa rushwa wala kupokea. Kwa sababu gani? Rushwa ni adui wa haki. Hicho ndio kiapo chetu. Sasa kama haiishi maana yake, na ukakuta mwana CCM anapokea kutoa rushwa, ujue anasema hatendi. Huwezi kuzuia watu kusema. Tunachotaka anayoyasema yawiane na anachotenda. Sasa tuongeze wanaosema na kutenda zaidi. Tuongeze idadi ya Watanzania wanaosema na kutenda. Na namna ya kuwaongeza ni kwenye njia zetu tunazozitumia kuelimishana, kwenye familia zetu, kwenye misikiti na makanisa yetu, kwenye shule zetu, michezo. Ndio maana nimelizungumza leo wakati nazungumza na Toti. Kila mmoja kwa wakati wake ajitahidi kutengeneza ujumbe utakao waingia wale walengwa kwa kiwango ambacho watasikia, watasema, watatenda, na kila mmoja asimamie mwenzake. Sasa kama kutakuwa na tofauti kati ya kutenda na kusema, na kwa sababu rushwa ni adui wa haki na ni adui wa maendeleo, viwepo vyombo sasa vya kumshughulikia yule ambaye vitendo vyake vinavunja haki. Ndio maana ya TAKUKURU, ndio maana ya polisi, ndio maana ya jela, ndio maana ya mahakama, ndio maana ya kuwa na bunge. Kama sheria haina makali zaidi, iongezewe makali. Kama umefuatilia hotuba za Mwalimu, amewahi kusema ilikuwa mtu ukithibitika umechukua rushwa au umepokea rushwa, unafungwa miaka 2, viboko ngapi unapata? 12 unaingia, 12 unatoka. Sasa kuna na wakati mwingine angeweza kusema kamweshe mmeo pia. Lakini kama alikuwa anamaanisha wanaume wengi ni wala rushwa kuliko wanawake. Kwa hiyo wenyewe ndio kwenda kuonyesha wake zao. Ni shughuli ambayo marais wote wameifanya. Na ndio maana katika ilani yetu tumeahidi kuanzisha mahakama ya mafisadi, na ipo inafanya kazi. Na ujumbe ni huo huo, mafisadi na wala rushwa. Yaani wajitahidi sana wasionekane, na sisi tutajitahidi sana tuwaone, lakini ukishaonekana hapakaliki hapa Tanzania, na ndani ya CCM hapakaliki pia. Hilo ndio jibu langu. Kwa hiyo si kweli kabisa kwamba haieleweki, inaeleweka, lakini lazima tufanye kazi ya ziada kupunguza pengo la tunayoyasema na mabadiliko ya tabia na vitendo vyetu. Na hiyo sio jukumu la Dr. Magufuli peke yake au CCM peke yake, ni letu wote, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, na haki ni kwa wote, sio kwa wana CCM peke yao. Na ndio maana kadri tulivyopunguza vitendo vya rushwa, kodi imeongezeka. Kipimo cha kwanza hicho. Mwalimu alisema nchi yoyote ambayo rushwa imekithiri huwezi ukakusanya kodi. Na katika vyombo vya kimataifa sisi sasa hivi tunasemwa vizuri katika eneo hilo.
Hata wabaya wetu wanapata haya kutusema vibaya kuhusu rushwa. Kwa hiyo tunafanikiwa, sio kwamba haijaeleweka, lakini bado ipo. Sisi tungetamani sana rushwa ipotee, lakini sidhani kama polisi watanielewa au TAKUKURU wenyewe watanielewa. Sijui. Sijui, kwa sababu pale ndio kuna mkate wao. Kuhusu Mwalimu LWAITAMA, mimi ni mwalimu wangu. Tuna hitilafiana baadhi ya maeneo na tunakubaliana baadhi ya maeneo, na naheshimu mawazo yake. Lakini taasisi maana yake nini? Kiongozi ni taasisi. Yaani rais akizungumza kuhusu mapambano ya rushwa, sio rais kama Magufuli. Urais ni taasisi na LWAITAMA anajua hivyo. Na huwezi ukapambana na rushwa kama bubu tu. Lazima upambane, na ukizungumza mtu akuone kabisa wewe mkali na unachukia rushwa. Kwa taasisi tunazo, na uwezo wake lazima uongezewe nguvu kila mara. Mimi naweza nikasema taasisi zipo, lakini zinahitaji kuongezewa nguvu. Nguvu zingine za kisheria, nyingine za kutendea kazi, nyingine za ujuzi walio kwenye taasisi. Hata LWAITAMA mwenyewe taasisi amefundisha pale mpaka amestaafu. Makala alizoziandika zile hata akifa leo zitabaki milele. Wanafunzi aliowafundisha nikiwemo mimi tutabaki na kutoa mchango. Sasa LWAITAMA anajichanganya. Yeye aseme kwamba tuimarishe taasisi. Taasisi zipo, na yeye mwenyewe ni miongoni mwa taasisi. Nikikwambia nishikie taasisi hapa, utaishika? Niletee taasisi moja hapa, si utaishia kushika hewa? Ili useme taasisi, utawasema watu. Rais mtu anaongoza taasisi, na ukifika pale sio majengo, ni watu walioko mle na shughuli wanazofanya. Sasa kama haridhishwi na utendaji, then taasisi ziimarishwe. Sawa. Ndio maana kwenye ilani yetu ya CCM tumeweka mkazo mkubwa sana kuhusu chombo cha kupambana na rushwa TAKUKURU. Na kama umefuatilia kule kusini kule, kuna watu waliondoka na hela za watu. Taasisi ilipokwenda kule ikafanya kazi baada ya kuelekezwa na rais kwa kauli. Sasa alitaka asitoe kauli, maelekezo alipoyatoa wakayatekeleza. Sasa kama wasingetekeleza angebaki maneno. Tamko ametoa matamko. Maana LWAITAMA anasema matamko na taasisi. Sasa rais katoa tamko, taasisi imetenda. Nenda waulize wale waliokamata sasa hivi wanatafutana. Vitanda vitauzwa, mbuzi watauzwa. Alafu naweza nikasikia LWAITAMA anasema taasisi imekuwa kali. Maana nako kuna shida huko. Taasisi ikiwa kali wanasema uhuru wa watu huo. Nadhani ndugu LWAITAMA mimi namheshimu sana, na yeye mwenyewe ni taasisi, na yeye anatoa matamko mengi, mimi nafuatilia hata kwenye mitandao, na bila shaka kuna watu wanayafuata, sio? Kwa hiyo hayo ni majibu yangu mimi. Ninachotaka kuthibitisha ni kabisa kwamba CCM itatamka na matamko yale yatatendwa na kutekelezwa na taasisi zilizopo. Vyombo vya habari na nyinyi ni taasisi pia. Nako kuna rushwa huko au hakuna bwana? Wewe si mwanahabari? Imekoma rushwa kwenye vyombo vya habari? Ipo. CCM humu imo haimo? Imo, mimi nasema imo. Imo. Imo kabisa. Sasa kama isingekuwemo, kwa nini tuseme mafisadi? Mafisadi watakuwa watu wasio CCM. Ukishakuwa na mahakama ya mafisadi, wataingia wana CCM na wasio wana CCM. Sitaki kuingia kwenye taasisi zingine, maana watasema umetuingilia. Kila taasisi ijiulize, rushwa imo ndani?
Kwa hiyo hayo ndio maelezo yangu kuhusu mtazamo wa LWAITAMA. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.